Kama kiasi gani hivi?
Ah, bei rahisi.
Kama shilingi ngapi?
Bei rahisi sana.
Grants za kwenda
Kama milioni 5.
milioni 5. Wow, yaani siku hizi unajitupia sana eh?
Thank you.
Oh, okay sawa. Nataka nifahamu kwanza ukaribu wako wewe na Abi uko vipi hasa? Nimekuwa nikiona wasanii wa kike kusapotiana imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini kwa upande wako umekuja kumsupport msanii mwenzako wa kike na nini. Tuanza tupate kwanza ile courage na nini, ukaribu wako na nini, ikoje hivi?
Ya, ukaribu wetu uko kawaida kama wasanii wa kike, tunasapotiana kama hivyo unaona nimekuja hapa kwenye jambo lake. Kwa hata mimi nikiona jambo langu inshallah atakuja. Ya, kwa nipo tunasapotiana kama wanawake, kama wadada, kama wasichana kwenye mziki. Yeah.
Yammi, leo umekuja na gari yako mwenyewe?
Yeah.
Mbona umechukua muda sana kujibu?
Au ya mkopo?
Ya kwangu nimekuja nayo.
Na natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi. Nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kianzio, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammi, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema, ah, yule Yammi bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mavazi yako?
Yeah, somehow ilikuwa inanichukua. Yaani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
bosi wangu Nandy.
Nandi huyo? Watu wanasema mbona yeye havai hivi, wewe ndo unavaa hivi.
Sasa mimi na Nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda naweza kusema hivyo. Kwa kila mtu.
Okay.
Lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa mimi sasa hivi.
Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje?
No, siwezi kuwa uncomfortable, nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii?
Yes.
Mtu maarufu?
Yes.
Ni Mbosso? Geukia huku basi. Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Mara ya mwisho tulipiga story na D Voice akasema anakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Na akija kuconfess hisia zake kwako, upo tayari kutoka na D Voice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa si hujaolewa, ni mahusiano.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yammi, mkitaka kuliona, subiri, leta mic. Mkitaka kuona tumbo la Yammi ni kesho. Yammi.
Naam.
Hivi ngoja, okay. In good, unajua kuna vitu vingine tuulizane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammi, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yammi, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukia kamera.
Ageukia kamera. Yammi, unampenda Mbosso?
Mpenda.
Kweli?
Unampenda Mbosso?
Hebu subiri kwanza mara moja.
Ah, ngoja ngono. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Toka na nani mtu akona ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake. Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammi.
Yeah.
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Yammi, tumalizie la mwisho Okay.
Na nyie mnakuwa na utabia moja ya kutaka kumtengeneza mtu mharibu mahusiano. Mwacheni Mbosso.
D Voice alisema anampenda.
Hana mke. D Voice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa D Voice. D Voice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammi atulie sehemu sahihi. Mama, ushaongea nao umemaliza?
Naam.
Tunamalizia tu la mwisho.
Wewe ni shemeji yangu.
Kwa
Nataka tufahamu Mbosso ni mtu wa namna gani hasa kwako?
Ah, sasa yeye atamjua ni mpya naye mpenzi mpya naye.
Abby Chams yupo na mgeni wake Profesa Hamo kutoka Kenya.
Yeah. Profesa Hamo.
Bro, ni aje?
Ukoje?
Una enjoy?
Kabisa wala nimebamba mbaya.
Kwanza umekaa na BabaLevo kwa muda mrefu, ume experience sherehe kila.
Starehe. Starehe. Ah, party is a party.
Okay. Unamuonaje BabaLevo? Najua wakati huko Nairobi kuna
BabaLevo anacheza level yake. Ndio maana akaitwa level. Hiyo ni level nyingine. Yaani ni every day. Ukitaka fiti jifiche. Usikae na yeye sana. Kwanza hata kuzurulisha. Tutafikiria Nairobi tuna shida.
Brother, watu wanamjua sana BabaLevo eh?
Sana bana, sana.
Okay.
Unajiona kurudi Nairobi au upo sana na BabaLevo?
Hivi ni kama tumeanza kuextend siku.
Yeah.
Saturday tena tuko Dodoma.
Tunaenda wapi?
SGR.
Kwa Zuchu.
Tunaenda kumtafuta Zuchu.
Umejiandaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Kesho ni aba mdogo, yani hiyo ndio yani siku ya ajabu tu yani.
Yeah.
Tunajibamba mbaya.
Okay.
Experience ya 20 years imefinywa kwa dakika ya 1 hour.
Okay.
Come enjoy. Come enjoy.
Umepanga kuperform muda gani?
Yes, vile nimekwambia 15 years experience, 20 years experience into 1 hour.
Okay.
Kwa hivyo ni 1 hour watu wajibambe.
Litali zima.
Okay.
Yes,
BabaLevo, hiyo style gani ya miwani hiyo?
Hii inaitwa Ndindayogo. Unajua Ndindayogo? Unajua kama tunaongea hapo, unaongea na mtoto wa kwanza wa Lukuga. Na hiyo mmeshindwa kuiepuka. Mmejitahidi kwa namna moja au nyingine, mmeshindwa kuiepuka. All in all, let me tell you the ratiba ilivyo. Kesho tutakuwa Mlimani City, lakini tumepata kupitia Profesa Hamo, amekutana na mtu mmoja ambaye Mtanzania anaimba kupitia bendi, lakini ni mlemavu wa macho. Sisi Uswahilini tunaita kipofu. Kwa kesho tunataka tuone hiyo bendi ya mtu haoni chochote lakini watu wanaruka.
Mbaya hiyo.
Kesho tutakuwa tuko pale. La 100% ya people ambao watakuja Mlimani City wataenjoy kwa sababu tuko na mchekeshaji namba moja East Africa, Profesa Hamo. Tanzania tunamheshimu na sisi tumefundishwa na Wakenya namna ya kufanya uchekeshaji kwa sababu wao wameanza kupata hela kupitia uchekeshaji kabla yetu sisi. Vitu ambavyo vinaniboa kwa Hamo ni hanywi pombe. Sasa mtu ambaye hanywi pombe kazi yake ni kukuchora tu.
Okay.
Jitahidi kumchanganyia maji, hata uweke vitu hata ndimu, hanywi chochote.
BabaLevo sasa
Kwamba Mungu ni nini?
Mwema.
BabaLevo, sasa hivi tumeona umeinvest sana kwenye mambo ya kuandaa hizi stand up comedy na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunafahamu pia wewe ni msanii.